Resources, which you have addressed very well. It's very clear manifesto. We want to continue supporting your manifesto. Sisi Kakamega, unajua gavana wetu haendangi mara moja, lazima tuwe na gavana mara mbili. That's why we have this Governor's Day, because we had a long-term partnership with our governor mwenye alitoka Oparanya. We want to sit with you in the next meeting. Our CEC ambaye ametuelekeza vizuri, tafadhali kwa hizi viti wakulima wakae hapa mbele na gavana. Policy makers, nyinyi ni wazuri, mnakaa na baba yetu gavana kila siku. Next
Ya sasa siku za mbele, basi yeye pia ataketi katika hema la kule mbali na mkulima atoke kule aketi hapa na gavana mwenyewe. Wazo zuri sana hilo ambalo Mheshimiwa Gavana tumeliona akilikubali vizuri sana, manake ni siku ya wakulima na gavana. Tunawashukuruni sana wakulima kwa kuwa watulivu vizuri sana. Idara hii imeonyesha nidhamu ya juu sana kama idara zingine za kaunti ya Kakamega, na tunawashukuruni kabisa kabisa. Wamo pia mawaziri ambao wamejiunga na kikao hiki wakati huu tukiendelea, directors ambao tunawatambua, CEOs, asanteni sana kwa kuja kusimama na wakulima na kuunga mkono gavana wetu, mpango huu wa gavana na wakulima, siku kubwa kabisa hapa Kakamega County na ulimwengu kote, manake ni siku hii ya kipekee. Tayari sahihi zimetiwa, naomba meza ziondolewe, viti virejeshwe sehemu zao. Kisha kopi moja, mwenyekiti usonge pale mbele wa kilimo, Mheshimiwa MCA usonge pale mbele. Host, picha hii ikipigwa ni muhimu muweze kutokea ndani. Chairman, tafadhali muwe karibu na picha hiyo. Wanapeana vizuri mikataba hiyo na salamu zinapita. Makofi mazuri, makofi mazuri. Ehe, asante sana. Youth amepewa, sasa ni chairman. Makofi mazuri tena, makofi mazuri. Asante Chairman Habakkuk amepata yake, waziri amepata yake, na pia tena wamepata yao, na picha zinapigwa zinamulika vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Asanteni, asanteni sana. Thank you. Thank you very much. Asante sana. Basi baada ya hayo yote, ningeomba sasa tupate upande wa usemi kutoka kwa assembly yetu, na utakuwa hivi, maanake MCA wetu yuko, Mheshimiwa Shioso, utaweza kukaribisha gavana rasmi katika eneo lako, kisha utaweza kuwatambua waheshimiwa ambao wameandamana nawe, wanakamati, na nitaomba liwe ni jina tu, kisha waweze kutulia. Utamleta chairman, amlete naibu wa gavana, naibu wa gavana amlete gavana atuhutubie. Karibu Mheshimiwa Shioso. Tumpigie Mheshimiwa Shioso makofi mazuri. Karibu.
Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Deputy Governor, mawaziri wote, waheshimiwa wenzangu MCAs kutoka sehemu mbalimbali, CEO wa KENAF, Director wa Mama, Madam Violet, na wakulima wote ambao wamekuja kwa hii hafla ya leo. Hamjambo? Nashukuru sana kwa nafasi hii, na Mheshimiwa Governor, ningependa kirasmi kukaribisha Butsotso South. Na Butsotso South tumebarikiwa sana kwa sababu leo katika uongozi wako chini ya miezi 6, hii ni mara yako ya tatu sasa ukiwa hapa kwa hafla rasmi. Nasema ni asante. Namba 2, food security ni mojawapo ya mambo Ambayo lazima yatiliwe mkazo na kila mkaazi na kila mwananchi wa kawaida. Na Kakamega County, ikiwa tutahakikisha kwamba we have taken care of food security, itakuwa ni mambo ambayo itaweka janga la njaa katika kaburi la sahau. Na Mheshimiwa Gavana, taomba tu niongee kidogo tu kwa maswala ya wananchi ambao walinipigia kura. Nashukuru kuna mbolea ambayo imekuja, lakini mbolea ambayo ilifika ya Butsotso South ni mbolea magunia 1200. Farmers katika eneo hili ni takriban 8,000. Kwa hivyo inamaanisha hii subsidy ya mbolea itafaidi wakulima wachache. Ningeomba ikiwa kuna pahali ilibaki kwa store kule, tafadhali ongeza magunia ili tupate mbolea enough ambayo hawa wakulima watakuwa na nafasi ya kupata. Nambari 2, pia nitakushukuru sana kwa sababu umetusaidia, tumepata bursary, na najua kuanzia labda wiki ijayo tutakuwa na program ya kurelease hizi bursary, wazazi wafaidike. Najua wachache hawatapata, lakini vile ambavyo umetuahidi kwamba umeongeza bursary hii kuwa milioni 4 mwaka ujao, wengi watapokea hii bursary. Mheshimiwa Governor, eneo hili la Bukura, jambo ambalo pia nimediscuss na waziri wetu wa Lands. Tuko na shamba la college, tuko na shamba la ATC, tuko na shamba la hospitali. Ningeomba utusaidie tupate title deed ya haya mashamba, separation, kwa sababu hospitali yetu ya Bukura imekuwa health center for so long. Utusaidie tupate vyombo vya x-ray pale, tupate other equipments pale hospitali, ndiposa iwe upgraded to level 4. Hii ATC ni kubwa sana, ukiingilia kati uongeze, utusaidie pia college ikuwe upgraded, wananchi watafurahia sana. Sitaki nikuchoshe sana na vitina vya Butsotso South, kwa sababu hii event mimi ninapoangalia naweza isema ni a presidential event, kwa sababu tuko na wakulima kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya. Na Mama Violet, tumesikia, lakini ujue utahitaji hizo policies zikuje kule assembly. Kwa hivyo lazima uweke hawa waheshimiwa karibu na wewe, uweke na hawa mawaziri karibu na wewe, hao ndio watakusaidia kupitisha hizi policy. Lakini next time tukiwa hapa tutakaa huko nyuma, alafu tuwache wakulima wakae karibu na baba. Kwa hayo na mengi na machache, ningependa tu kutambua uwepo wa wenzangu ambao wako hapa. Nitawaita tu kwa haraka wakuje hapa watujulishe majina yao na ward ama kule ambako wametoka. Karibuni waheshimiwa MCA, tuwapigie makofi wanapokuja kujitambulisha.
Your Excellency Governor wa Kakamega, Your Excellency Deputy Governor, mawaziri na wote wakulima ambao wamekuja, hamjambo. Mimi ni Mwalimu David Ikunza, MCA wa Shirere, pia mimi ndio chairman wa Ward Based Project Kakamega County. Asanteni.
Gavana wetu mpendwa, gavana wetu mpendwa, Deputy Governor wetu mpendwa, all protocol observed. Hamjambo. Majina yangu ni Mheshimiwa Doreen Muyonga kutoka Ikolomani, na sisi ni majirani wa Butsotso South. Tumeshukuru sana kwa event ya leo, na wamama tuendelee hivyo. Asante.
Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Naibu wa Gavana, all protocol observed. Naitwa Trufena Asembo kutoka Malava. Asanteni.
Your Excellency the Governor, I'm Honorable Angela Nelima from Likuyani Sub-County. Thank you.
Our Excellencies, mimi naitwa Niba Obichiri, mmoja wa members wa Agricultural Committee, na mimi natoka Lugari.
Basi gavana, karibu hapa Lurambi. Kwa majina yangu naitwa Peter Walunya, MCA Malaha Isongo Makunga, kamati wa Agriculture Committee.
Bwana Governor, Deputy Governor and all protocol observed. Kwa majina naitwa Joseph Omusindi Omusula, MCA representing Musanda Ward. Mwana committee wa agriculture, asanteni sana.
Your Excellency and all protocol observed. Kwa majina naitwa Jael Omnyang'oli kutoka Lurambi, nominated kwa chama cha ODM na mwanakamati wa committee ya agriculture na pia kiongozi wa kina mama katika assembly ya Kakamega. Asanteni sana.
Your Excellencies na wananchi wote, mimi naitwa Geoffrey Ondiro. Mimi nawakilisha wadi ya Morenyo Shianda kule Butere. Asanteni sana.
Your Excellencies, the Governor and the Deputy Governor, all protocol observed. My name is Honorable Charles Edwin Nandwa, member of Agriculture Committee na jirani wa hapa Butsotso. I have one request to add on what my colleague has requested. Tumekuwa na Bukura Institute for too long. It's an equivalent of Egerton University. It's my humble request. Tutafute charter ya Bukura Institute, sisi pia tupeane hapa degree. Hiyo itatusaidia catchment mpaka Khwisero, mpaka Butere, mpaka huko Mumias kwote itakuwa the catchment area ya hii university tukipata charter. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Your Excellency Governor, Deputy Governor and all protocols observed. Majina yangu naitwa Donald Okumu, nikiwakilisha wodi ya Koyonzo kule Matungu Sub County. Barikiwe.
Mheshimiwa Gavana, wamama wa Butsotso wamenitumia message hapa, nilikuwa nimesahau. Wamesema nikwambie hivi. Hapa South Butsotso tuko na idadi ya widows 1175 widows. Mwezi ujao tutakuwa na kongamano la wamama wajane hapa. Wamesema nisikuchoshe, lakini wakati huo pia tunakualika mapema, kuambia tarehe tunaanza programs za kusaidia wamama wajane. Alafu kwa Deputy Governor ambaye pia ni waziri wa trade, kuna milioni 10 na milioni 13 ambayo tuliona gavana akipeana kwa microfinance. Tuko pia na wafanyabiashara hapa Bukura, najua ndio program imeanza, wakati itakuwa imekita mizizi, mtukumbuke pia niongoze hawa traders wa Bukura niwalete huko wapate access kwa hizi loans, ndio pia wasaidike katika upande wa kufanya biashara. Ningeomba kuchukua fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa kilimo kwa committee ya agriculture pale County Assembly, a make remarks zake, alafu amkaribishe naibu wa governor. Karibu sana Mheshimiwa Okumu.
Thank you. Your Excellency Governor, Deputy Governor, my fellow MCAs, all protocols observed. Kwa majina yangu naitwa Donald Okumu, nikiwa mwenyekiti katika kaunti ya Kakamega wa ukulima katika kaunti hii yetu. Your Excellency, I'm happy to be here and be part of this day, which is a day that represents the lowest economy structure of farmers. And in realization that agriculture has developed, I want to thank the members that organized this event to bring to us what our farmers are doing and also realizing the issues facing them so that they can be addressed. Because as a government, we are here to facilitate and ensure that everything is successful when it comes to food security. I stand here as a part of the policymakers in the county, and on behalf of all the people who elected us, I want to assure you that we will work for the best progress of our county, and we must be serious with producing our own food and becoming food sovereign and not just food secure. We want to empower our farmers through responsive and realistic legislation. As a county and as the chair of the Committee of Agriculture, our county assembly shall therefore incorporate views from all the stakeholders that will improve and sustain good agricultural practices. We have keen interest on emerging issues, impactful collaboration and partnerships, affordable farm inputs, healthy production of agricultural biosafe produce and sustainable production of local consumption and commercial. We want to assure you, Your Excellency, that I stand here with three titles. One, as I've said, I'm the chair of the Committee of Agriculture. I'm also representing the people of Koyonzo Ward. And the most important one, I'm also a farmer standing here. So we want to assure you that as a county and in our sole role of oversight, I do believe that agreeing to develop our county and moving forward is a way of oversight. We don't have to disagree all the time, but I want to give you a commitment that as a county assembly, we will ensure that all the policies brought forward to us are enacted to ensure that these farmers are able to produce food so that Kakamega is food secure. With those few remarks, I want to welcome His Excellency, the Deputy Governor, so that he can usher in our governor to conclude this. Thank you.
Asante sana, Chairman Agriculture Committee, County Assembly of Kakamega. Your Excellency, the Governor of Kakamega County, County Assembly members led by the chair and the area MCA here, mawaziri and chief officers, partners in development, wakulima and other stakeholders. Bwana asifiwe nyote. Najua mmechoka sana. Nataka kusikia speech ya governor, alafu tuelekee nyumbani. Mimi nitakuwa na machache na nitajibu tu maswali mbili yenye waheshimiwa MCA hapa wameuliza Mheshimiwa Gavana, nikianza na MCA jirani hapa kutoka kule Butere, Marama.
Kuhakikisha tumepata pesa ili tuweze kuimarisha uzalishaji wa chakula hapa Kakamega County. Na sisi tumesemezana pia na serikali kuu ya kwamba we must devolve all the functions that are still being done in the national government kwa kulingana na mambo ya agriculture. Agriculture is a devolved function, na juzi tumekuwa na mkutano na rais wetu, tukasema all the funds which are related to all the devolved functions in agriculture especially, we want and functions and funds to be devolved, kwa sababu for you to achieve your bottom-up economic transformation agenda, the bottom of the pyramid ni counties. You cannot have agricultural activities being done in Nairobi. Hizo lazima zifanywe pale mitaani kwa ugatuzi. Ndiposa tumeshikilia kama governors ya kwamba pesa zikuje mashinani ili tusaidie wakulima wetu. Na kwa sababu leo ni siku ambayo tumealika wageni wote kutoka sehemu mbalimbali, niruhusu nisome hotuba yangu kwa lugha ya Kiingereza. It is my great pleasure to preside over this very important occasion of the 2023 Governor's Day Farmers here at Bukura Agricultural Training Center. This year's theme, Collaborating for Sustainable Farming, Food Nutrition Security and Improved Livelihoods, truly speaks for all of us. This theme equally explains in a sentence my second agenda for the people of Kakamega County on ensuring food security for all. Ladies and gentlemen, my government's intervention and investments in the county projects under the Department of Agriculture, Livestock, Fisheries, Cooperatives, and Irrigation continue to improve farming activities as well as households' income through actualization of my second pillar on wealth creation for the people of Kakamega County. In my quest to ensure that every person has the right to food and that Kakamega County is food secure, my government, in fulfillment of my six-point agenda, prioritized agriculture in my first 5-year budget for Kakamega County. In the County Development Plan 2023-2027, the Ministry of Agriculture, Livestock, Fisheries and Cooperatives has been allocated over 10 billion shillings to undertake various projects that are aimed at improving the economic well-being and lives of the great people of Kakamega County through farming and farming enterprises. For the financial year 2014 and 2015, the county government has consistently funded the Farm Inputs Subsidy Program, which has resulted in an improvement of maize productivity in the county, up from as low as 8 bags per acre to the current 14 bags per acre. In the financial year 2020-2021, Kakamega County was the only devolved unit in the Republic of Kenya to procure farm inputs which cushioned farmers on the effects of COVID-19 pandemic. In this financial year 2022-2023, we have allocated 713 million shillings to buy farm inputs program for the procurement of 120,000 bags of planting and top dressing fertilizer and 130,000 two packets of certified maize seed. Delivery has already commenced in all our 60 wards, and the county will be launching this program starting from next week from Khwisero and Butere sub-counties. Ladies and gentlemen, the government has always invested in tractor services from the year 2016 under the Farm Mechanization Program in order to subsidize the cost of land preparation. A fleet of 15 heavy-duty tractors were procured and maintained over the years. This has seen expansion in farms for food production as well as reduced and stabilized market prices charged by private service providers by 50%. The Farm Mechanization Program is hosted here at Bukura Agricultural Training Center for efficient management. Ladies and gentlemen, Kakamega County has very high potential for livestock production. Dairy development is one of the flagship projects aimed at creating employment, improving food and nutrition security in line with Vision 2030 and my agenda on food security for the people of Kakamega County. The county government of Kakamega, through the Department of Livestock Development, is implementing several initiatives to revitalize the tractor and also the dairy subsector as a viable enterprise. Some of these initiatives include the county established Kakamega County Dairy Development Corporation with a mandate to establish and manage 12 smart dairy farms, one per sub-county with 25 high-quality dairy cows. The farm serves as a center of excellence for heifer multiplication and fodder bulking, nucleus and milk centers for the upcoming milk processing plant, and practical training of county polytechnic students, schools, and farmers in dairy production. Currently, four smart farms are operational in Lurambi, Matungu, Lugari, and Khwisero sub-counties. The Kakamega Dairy Development Corporation is in the process of identifying land for establishment of smart farms in all the remaining eight sub-counties. A budget of 120 million has been set aside for the same in this financial year, 2022-2023. Number three, in order to ensure improved cattle breeds, my government has allocated 10 million shillings to provide subsidized artificial insemination services to the farmers. The program achieves an average of 1,400 inseminations per month. In order to improve the success rate, my government will continue to purchase high quality and well-researched seeds to reduce repeat cases. We have also put great emphasis on disease surveillance and control to reduce high influx of diseases witnessed in the recent past. The county carries out annual vaccinations against foot and mouth disease, lumpy skin disease, rabies, black quarter, and anthrax. Last year, over 200,000 cattle were vaccinated across the county, and a similar number is expected to be vaccinated this year. Other projects supported by my government are diagnostic veterinary laboratory for enhanced animal health and production at KALRO Kakamega. The process to ensure completion of Kakamega Dairy Processing Plant in Malava Sub-County is underway and is projected to commence operations in 2024 to create a market for the increased milk production in Kakamega County. The county government has supported more than 300 farmers through the poultry subsidy program. As at now, last year, 40,000 dairy old chicks, and all these chicks have been supplied to all our farmers. In this financial year, 2022-2023, 10 million shillings has been allocated towards the poultry programs. In order to diversify on the various breeds, my government intends to introduce the indigenous poultry breeds in this financial year under the program Baraza la Ufugaji program to improve on resilience and farmers' household incomes. All these efforts are aimed at improving the livelihoods of the people of Kakamega County and putting money in their pockets. I wish to encourage all our farmers to diversify livestock enterprises into pigs, bees, sheep, goats that have the guarantee of high returns and seek support which is provided by my government under the respective value chains. Ladies and gentlemen, Kakamega County is one of the counties with the highest potential for aquaculture in Kenya. Fish farming was introduced in the country in 1970 and accelerated with the onset of the economic stimulus program initiated under the Grand Coalition government between 2008 and 2012, and the enactment of the new constitution that created two levels of government. Fish farming plays a central role in the diversification objectives of the Department of Agriculture, Livestock, Fisheries, Cooperatives, and Irrigations towards improving food security and nutrition, improving health services, creating employment, and environmental conservation in furtherance of the objectives of sustainable goals. In order to improve on value addition, the operation of fish factory in Lutonyi Farm continues to provide markets for the fish farmers as well as creating employment. This is one way the county is putting in place structures aimed at developing the fisheries and aquaculture subsector that can contribute to the changing of our economy and the people's livelihoods. My government will continue to support and enhance aquaculture, farming, among other value chains in agriculture, livestock, veterinary, cooperatives, and irrigation. As at now, Kakamega County has 6,976 fish farmers with 9,988 fish ponds, with an area of 2.9 million square meters, which has a potential to produce a total of 1,798 metric tons of fish in a 7 months production cycle. This tonnage translates to Kenya shillings 539 million, and this in itself indicates that how fast fish farming has grown in Kakamega County and the potential incomes it can generate to our people. With a high population density, majority of our farmers have small parcels of land, only practicing subsistence agriculture. Fish farming therefore offers the best alternative, as it requires less space, but with high returns, and thus our farmers can leverage on this to improve on their economic well-being. My government will recruit more fisheries officers to support the extension service delivery and accelerate modern fish farming practices to our farmers. Ladies and gentlemen, it's important to mention that irrigation is key in ensuring food security and improved household income. In view of this, my government is supporting crop production under irrigated farms and through the Kenya Climate Smart Agriculture Project. This will ensure consistent supply of horticultural crops like vegetables throughout the year.
Through the cooperative movement, the cooperative department is working towards revamping cooperative societies in the county. Towards this end, a policy and bill are under preparation. This is to ensure a legal framework is in place to provide a conducive environment for operations. Cooperatives are key in production and marketing as farmers benefit from economies of scale. Strengthening and supporting cooperatives through issuance of cooperative grants will ensure farmers grow economically and thus improving their well-being and their livelihoods. In the last financial year, 2020-2021, the county government supported 40 cooperatives by giving them grants, and measures have been put in place to ensure prudent utilization of the funds by the cooperatives. This institution, Bukura Agricultural Training Center, is critical in terms of capacity building for our farmers, staff, and stakeholders. The ATC operates a school and farm demonstration center for farmers. Through support from the partners GIZ and Microeconomic Enterprises Program Trust, and the government has invested in the Agricultural Training and Vocational Training Institute. And we are also going to support this institution so that all the programs which are being undertaken are done in a very good environment. The center is now accredited to offer three courses: horticulture, aquaculture, and soil management. I therefore encourage farmers, staff, and students to take advantage of the accreditation by ATVET to enroll for the trainings offered in the modules under the revised curriculum. My government will continue to support Bukura Agricultural Training College to make it an attractive center for training and conference services, and even beyond Kakamega County. This will also improve revenue generation for the county. We are committed to support this training institute to strengthen the capacity for training as envisioned by the Micro Enterprise Support Program Trust. The assets handed over to us today shall be put to the right use for the benefit of our farmers. In the CIDP 2023-2024, Kenya shillings 80 million has been allocated to the institution to modernize facilities, and a further 30 million shillings has been allocated to establish the Food Safety Center to be hosted in this institution. My government has also prioritized the need for extension services to improve service delivery. The farmer now should be visited by the extension staff and not the reverse. The main aim is to build the capacity of the farmer and advise on the new technologies in place. That is why I have instructed the Human Resource Department to quickly raise the indents for agricultural staff to inform this recruitment of agricultural extension officers. Ladies and gentlemen, as I conclude, may I extend my sincere gratitude to the World Bank, International Fund for Agricultural Development, Danida, and the Government of Sweden for the support they have given our farmers through the Climate Change Smart Agricultural Project, Kenya Livestock Commercialization Project, Aquaculture Business Development Project, and SISDP 2. I equally appreciate the support we received from all other partners, Shibuye Health Workers, KACOFA, KENAFF, among others, in championing the success of this event. I wish to reiterate that my commitment to the farmer is to ensure that through my government support, there will be change and improvement in the social and economic livelihoods of our farmers. Lastly, as I conclude, last week but one, tumepatiana madawa katika hospitali zetu worth 130 million shillings. Tumepatiana pia pesa in all our sub-counties ya bursary ambayo ilikuwa shilingi milioni 120. Tumepatiana pia pesa kwa microfinance zetu, vikundi za wamama worth 23.3 million shillings, na najua wiki ijayo Tutakuwa pia tunatembelea all our farmers tukileta mbolea na pia kuleta mbegu. Najua tukifanya hivyo, wakulima wetu watapata kupata mbolea kwa njia ambayo ni rahisi na pia bei rahisi, ili tuweze kuimarisha uzalishaji wa kilimo. Na kwa sababu leo ni siku ya furaha sana, wale wote ambao wamekuja, mimi nawashukuru sana. Wale wakulima wote ambao wamekuja, I know facilitation has been given to them, na wale wananchi ambao pia wamekuja hapa kuhudhuria siku ya leo, baada ya mkutano, kila mtu atatoka hapa na shilingi 200 200, ambayo itakuwa transport ya kwenda nyumbani. Kwa hayo machache, ningependa kuwashukuru sana na Mungu awabariki, and I wish you a happy County Farmers Day. Thank you very much.
Asante sana, tumpigie gavana wetu makofi. Asante sana, nitaomba wanahabari ili tuweze kuruhusu bendi ihitimishe hafla ya leo kwa wimbo wa taifa na wimbo wa kaunti. Asante sana, asante sana sana, Mheshimiwa Gavana. Tunashukuru kuja kwako na sasa uko huru, Mheshimiwa. Nafahamishwa tuketi kidogo, tuketi kidogo. CAC members, tunaomba tuweze kutulia hapo tulipo, tuweze kutulia tu hapo tulipo, maanake tuna vile tulielekezwa, tutaweza kuagwa. Administration tu hapo tulipo. Mabibi na mabwana, nitawauliza.